Machituntu. Machituntu. Hebu njoo, kuna jambo kidogo tuliweke vizuri. Nilisahau siku, maana mambo ni mengi, mengine mpaka unasahau. Sasa uko ndani kila kitu kiko sawa eh?
Kila kitu kiko sawa mume wangu, chai asubuhi, mchana, jioni, mambo yote yako poa.
Leo ndo naenda katika kikao cha familia kile cha mwisho cha kufanya maamuzi. Kwa hiyo pale tuko pande mbili, kuna wengine wanasema nyumba iuzwe, kuna wengine wanasema nyumba isiuzwe. Kwa hiyo lazima tukubaliane, wewe ndo waziri mkuu wangu wa kunishauri, ndo mwandani wangu, utakachonishauri wewe mimi nasema hewala. Kwa hiyo nikifika kule, mke wangu, nikae upande wa nyumba iuzwe au isiuzwe.
Hasa mume wangu, hilo swali la kuuliza, wewe kakae upande wa nyumba kuuzwa, wewe umelizika na maisha haya mume wangu eh? Yaani tupo hapa tumepauka, tumechoka. Ukiangalia watoto hao wameshakuwa, yaani nyumba hii hatueleweki, maisha yetu ovyo kabisa.
Yaani mimi kwenye maisha sijapachoka sana kama hapo kwenye watoto kuwa wakubwa, alafu tunalala nao chumba kimoja, kitanda kimoja. Chituntu mkorofi, usiku halali, ana kazi ya kukohoa kohoa, kila ukimvizia alale yeye anakohoa, ukifunua neti kakohoa. Mtoto mkorofi yupo kama mwanga, yaani analala mchana tu, saizi kalala, sisi tunateseka. Anyway, ngoja tukafanya maamuzi. Yaani leo ni kama siku ya kupiga kura, ukichagua kiongozi sahihi maisha yanakuwa bulbul. Tukafanya maamuzi, nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake, nisijuane nao, wasiwe ndugu zangu. Nitaenda posta, nitatafuta ndugu zangu matajiri. Ndugu si wanauzwa tu. Oya, Ubungo Mwenge kawe. Kawe kwa Mwamposa. Kawe yo. Ubungo Mwenge kawe. White wine nyeupe kama tishu. Gari nyeupe kama glasi ya gongo, mwene mimba bure.
Vipi? Fresh?
Wameshajaa tayari. Ngamia sasa nikapate riziki.
Ah, wewe utakula nini saa hizi bwana? Utachelewesha wateja, wewe unatakiwa twende, utaenda kula mbele huko.
Nile mbele wapi ndugu yangu? Wewe mwenzangu tayari ushakula. Mie kwenda kula pia kosa.
Ah, yaani wewe kula, wewe si kazi yako kupiga kelele. Wewe subiri kwanza mimi nimalize, nikishatulia tukipata dei wako utakula.
Yaani bwana hapa nilipo sina hata raha.
Kwa nini?
Sikuhusiana na ile nyumba yetu kule ya urithi. Oh, madada zangu wote wako upande mmoja, hawataki ile nyumba iuzwe kwa sababu marehemu baba aliacha usia, akifa nyumba yetu isiuzwe. Lakini mimi peke yangu ndo napingana nao, nataka iuzwe nichukue kibunda nitembee. Wewe rafiki yangu wa karibu, hebu nishauri.
Ah, mimi nakushauri hilo wazo lako ni zuri la kung'ang'ania hiyo nyumba iuzwe, kwa sababu wale wanawake wote mwisho wa siku wanaenda mbilini. Kwa hiyo wakienda mbilini, jakamoyo unabaki nalo wewe mtoto wa kiume.
Huko mbirini mimi siwezi kwenda.
Ah, wewe huwezi kwenda huko bwana, wanaenda wenye jinsia nyingine. Sasa wewe uza, alafu mimi baadaye nije nikuelekeze namna mzuri ya kutumia na kuwekeza ili baadaye upige hatua. Baada ya hii hatua upige msamba sasa.
Okay. Hivyo pale ina maana sisi tunapakia saa ngapi pale?
Ah, ile gari yetu sisi ya nne pale.
Au kama vipi tuchomoe tutoke juu kwa juu?
Ah, hapana, pale nyuma tumebanwa.
Au umebanwa nyuma?
Ah, tumebanwa.
Wote wawili hiyo eh?
Wewe sikonda.
Jamani, kikao nimekifungua. Mimi naitwa Mama Hafizi, mdogo wangu anafuatia Mama Aisha, wa pili Mama Kasimu, Watatu Mkojani ndugu yetu, wa nne mdogo wetu wa mwisho Ismaili. Kikao nimekifungua ili tuweze kusikiliza tulichoitana hapa.
Sio nilichowaitia jambo hili, kila mtu analijua kwamba leo tunakuja kufanya final ya maongezi yetu. Tumeitana hapa kwa sababu nyumba iuzwe.
Nyumba haiuzwi, marehemu baba aliacha usia. Kama akifariki nyumba isiuzwe.
Ah, sasa yule si uchu tu, ye kwa akili yake kwamba atakufa, akija kurudi duniani alivyosikia watu watakufa na kufufuliwa, akifufuliwa je kukaa kwenye nyumba yake? Yale ni maneno ya tamaa. Hii nyumba lazima iuzwe.
Hii nyumba haiuzwi.
Nyumba.
Hii nyumba haiuzwi, hapa patachimbika bila jembe. Nyumba hii haiuzwi.
Aha, janja yenu kwisha jua, nimeshawaelewa. Wanawake mmejipanga kivyenu ili mtutesesie wanaume ambao maisha yetu sio mazuri. Na mimi na mdogo wangu tuna umoja wetu. Oya, nyumba si inauzwa hii.
Hapana, mimi nipo pamoja kina dada, nyumba haiuzwi.
Hii kanigeuka.
Sikiliza kaka Mkojani, sisi tulishapanga toka jana, tuna vikao vyetu kwenye grupu, tuna simu kubwa. Kwa hiyo wewe una kisimu chako hicho kidogo, sisi umeshachelewa.
Ah, kumbe ng'ombe hamnijui. Nasemaje? Hii nyumba itauzwa. La sivyo patazikika watu mwaka huu. Wallahi wallahi naapa, jua kali kweupe. Yaani mama Hafidhi unakufa, wewe unakufa, mnakufa wote. Kaburi la mama Hafidhi litaanza hapa, nitalieka nini? Linafuata lako, linafuata la huyu, linakufuata wewe mdogo mdogo, kiji kaburi chako na kichonga hapa. Si mnajitia ubishi. Hii nyumba itawamaliza, nitavunja chungu, pata kufa watu. Subhana, kama najiona Mwenyezi Mungu utakavyonipeleka motoni, maana nitaua waja wako. Hii nyumba hii watu watapukutika katika familia yangu. Hey.
Jamani, nyumba iuzwe. Ndugu zangu, tukubalini nyumba iuzwe. Huyu bwana mchawi atatuua. Tukubalini nyumba iuzwe, kila mtu achukue chake. Wewe si una mji wako Mama Aisha?
Ndiyo.
Mama Kesi una mji wako? Na mimi na mji wangu.
Ndiyo.
Nyumba iuzwe, maisha mengine yaendelee.
Point. Umefanya maamuzi ya kike. Famo viki famonga. Mpitie hoso, pitieni wanasheria, jambo limeshakaa vizuri hili. Cheki za nini wenzenu tuna hamna hela? Ah, sawa, vyovyote itakavyowezekana, kama ni cheki ni kibunda sawa, huku kila kitu kiko vizuri. Ah, sasa hayo maneno hapo, hebu sikia, ngoja nikae pembeni. Nasemaje? Ngoja nikae pembeni.
We Mkojani, unaweka.
Athumani, mambo varu varu. Ukipata chungu kipya cha zamani usisahau. Yaani haya majina ya Athumani mke wangu sijui yana nini. Kuna ile nyimbo fulani zamani miaka 2000 wale jamaa walikuwa wanatokea mabibu wale, sio walikuwa wanaitwaje wale? Walikuwa na nyimbo inaitwa Athumani akishalewa lewa anashindwa kujizuia. Tarila lila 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 chicha limemkule. Athumani huyo huyo akamuongezea Athumani mfupi kasimama mlangoni. Haya, wahenga nao wakubaki nyuma wakati ya neno. Mungu si Athumani. Yaani Athumani ajikwe kwa kuna maneno mazuri. Yaani humu ndani mke wangu jina la Athumani kwani watoto wangu sitaki kulisikia. Haya, safari wapi na mkoba wako huo?
Tunaenda benki, mpunga ushaingia.
Ha, jamani, ndo mkoba huo unanuka ukunguti, tukeke hela. Hela mpya zimetoka benki. Kwanza benki mke wangu ufate nini? Kule benki na kwenda peke yangu, we unanisubiria huku nyumbani. Unaingia mitandaoni unaangalia angalia masuala ya viwanja, umeona kijigari kizuri. Nikirudi kila kitu kiko sawa, tunajua tunaanzia wapi na zile hela zilivyokuwa nyingi. Tutazihesabu kuanzia sasa hivi mpaka kesho kutwa. Ha, unaenda wapi mke wangu?
Tunaenda wote benki, mme wangu, mpunga ushaingia jamani.
Sasa kule twende wote wapi jamani? Kwanza kule benki, kwa taarifa yako, kuna wazungu. Yaani kwenye foleni mzungu hapa, mie hapa, huku nyuma kuna vile vidada vilivyovaa suti na vi high heels vinatulia, unasikia benki vinalia ka, ka, kama jini. Ha, mke wangu na mgauni huo bururu bururu kamguni wa mashine. Si mambo ya kwenda kuingia aibu ya Rabi hayo.
Sasa mimi nitabakije hapa nyumbani wakati mimi mama, twende huko tukapange masuala ya watoto kusoma jamani.
Alafu Mama Samia afanye kazi gani? Mbona unaingilia majukumu ya serikali? Mama Samia rais wetu mpendwa tayari kashatangaza Tanzania elimu bure. Yaani sie wazazi kazi yetu ni kuwapigia pasi watoto, kuwekea kalamu, makompasi na vitu vingine. Serikali kazi yao ni kusomesha watoto. We tayari hela hiyo unaipangia kuitumia katika matumizi ya ajabu. Jagul, shubastek, mdo tena kubembeleza bembeleza kitu gani? We ng'ombe hunijui.
Kwanza mie tajiri, kusemeshwa semeshwa na maskini staki. Masikini wote wakiwa na matajiri wanakuwa machawa, wanajipendekeza pendekeza. We maskini gani umeogopi tajiri? Bwana baki bwana. Takupiga sasa hivi. Shubaste.
Sasa wewe ndugu yangu, mimi mbona sikuelewi rafiki yangu? Toka saa 9 mimi nimeamua kuchukua dei waka, wewe ndo unakuja saa hizi kama wewe ndo mwenye gari ndugu yangu.
Yani leo kuja saizi kwa sababu rafiki yangu tumeishi miaka mingi, nimekuja kukuaga na agana na haya maisha ya ukondakta. Sitarudi tena katika magari
Kwa hiyo umeacha biashara ya kuuza mwendo.
kabisa, yani sitaki hata kuisikia katika maisha yangu. Kazi gani unamka saa 11 asubuhi bosi kalala? Kama gari lake, kwa nini tusiamke naye tuzunguke naye barabarani?
Yaani umepata dili jingine au ule mchongo umetema?
Hakuna mpango wote. Unajua maisha ni kuamua. Mie nishaacha ziwa la mama mzazi, sembuse kuacha kazi hii ya ukondakta. Kipi kilikuwa kigumu hapo?
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Kama umeamua kuacha, shikilia maamuzi yako. Sitaki virungu vya kidogo kidogo. Sio ukiniona oh na shida ndogo ndogo, masuala hayo nimemwachia mke wangu. Mimi najua familia yako hiyo itakuelemea, shida zianze unisumbue. Sitaki.
Haiwezi kunielemea. Ungejua maisha yangu atakavyobadilika ghafla, utakuwa unaniona kwenye mabendi tu.
Haya bwana.
Kazi yako mbaya.
Naona umepata konda mpya bwana.
Ah, bado bwana sijapata konda mpya bwana. Hao wote ninawaweka ni madei waka tu. Unajua Mkojani yeye ndo alikuwa tukifanya jambo linaenda kweli. Tukiamka saa 9 au saa 11 hapa kuna kwa momole momole wote tunawapiga bao wao. Ila tangu ameondoka sijui maisha yake.
Ah, bwana sasa hivi Mkojani amekuwa kibopa. Yaani tajiri mkubwa sana, maana kibopa ni tajiri mtarajiwa.
Mkojani?
Na anakuja kwa fujo sana. Yaani ana pesa mpaka anaumwa.
Kwa kazi ile ile au kuna jambo jingine?
Ah, ana mipango miji. Yaani yeye kazi yake kaenda nyumbani kwao, kawashaishi ndugu zao, wameuza nyumba.
Huo mpango wa nyumba naujua. Ndio maana simu yake haipatikani.
Namba yake kabadilisha, anasema kuna watu watamsumbua sumbua, manake pesa bwana, maskini hawachelewi kukupigia. Kwa hiyo sasa hivi Mkojani bwana amekuwa kama vile uwaridi. Inabidi tukae naye karibu tuweze kunukia.
Ndio maana hapatikani. Yaani muda mwingi sana yuko bize bize, sijui nampata wapi.
Na anataka kunifanya chawa wake mpya. Hivyo mimi ni chawa na nipo tayari kufanya kazi yake.
Hongera bwana.
Asante sana.
Basi haya bwana, ndugu yetu kafanikiwa, lakini achunge pesa zake.
Hamna shida. Hello, jamani.
Wow, pazuri. Yaani ukipita kwa nje ukiangalia kwa mbali mbali, wala huwezi kujua kama ndani kuna bonge la swimming pool. Ndio panaitwaje hapo?
Hapa panaitwa Beach Kidimbwi. Beach Kidimbwi.
Bichi kidimbwi. Kweli pazuri. Hapo walichokosea wangetuwekea samaki humu. Tungekuwa tuna enjoy saizi.
Wana mpango huo, maana hapa the big river. Uwaga wanataka kufuga kambale, pelege, hata wale kasa kidogo, mapapa hapa atakuwa anafuga.
We, hebu yule mtu wa ujini.
Genius.
Hebu twende, mimi nishamtaka yule. Wewe dada, mbona umevaa skuna bila socks? Anyway, sio shida yangu hiyo kwa sasa. Kiukweli mke wangu ni mweusi kama mkaa. Sijai kumuona hata siku moja akipaka wanja, ila we ni bonge la demu. Nimekuelewa vibaya. Yaani nimependa ulivyojichubua. Napenda wanawake wa hivyo. Anyway, lete vinywaji.
Dada. Ukiwa na huyu sasa umekutana na mgodi. Kazi yako kuuchimba tu.
Mpe maji kreti 2 za maji, au kama kuna madumu nje chota lete anywe.
Jamani, habari zenu?
Jamani, dufu limeingia kanisani.
Oya, vipi mzee, tunafatana fatana namna hii?
Naona ndugu yangu kimya, wiki uonekani kazini na sasa hivi umenona kama mwindi kutoka Mkuranga.
Hivyo nishafikia tu hiyo unafanana na Wahindi wa Mkuranga. Na ndio ilikuwa ndoto yangu hiyo.
Hasa katika hizo ndoto zako mbona unaziishi peke yako wakati ili jambo tumelichakata wote na mimi kama dalali. Dada mambo.
Poa, habari.
Safi mzima, umependeza.
Huyo demu wangu.
Boss, kama vipi tumpeleke kwa Pilato akasulubiwe barabara.
Eh?
Huyu nani huyo?
Ah, sijui noma, sijui nitaje, lakini vijana siku hizi si wanaenjoy. Chawa wangu huyo.
Ah.
We chukua bia hii. Leo sherehe ya gudi.
Sasa wewe nipe hela ili nimtongoze huyu dada.
Nikikupa hela huyo demu namtongoza kwa niaba yangu au kwa niaba yako?
Si kwa niaba yangu.
Bosi, mimi naitwa Asmani Manamba, mtu na manamba yake hapa mjini. Kazi yangu mimi kuunganisha mtu na madanga yake. Huyo ni kama kizabizabina tu, achana naye.
We dogo chaona uweza kinoma. Ya Rabbi, kwa nini huku nikutanisha naye toka zamani kijana huyu Pro Max? Wape bia wote dada, muongezee rundo, mambo mengine endelee.
Lakini wewe si una huyo Bwana Manamba. Mimi niachie huyu.
Sasa mie unampeleka wapi jamani? Jamani, mie basi ngoja nijirushe kwenye maji nijiue.
Ah, sasa ukijiua sasa, kumbuka katika bahari kuna mchanga pale chini pale.
Wapeni bia bwana. Wewe hele ishatoka basi tulia mzee, hele imetoka. Hawa watu wa kwenye video kama unaweza kuingizia bia pia, tia bia. Nataka kuona kila mtu analewa bia tamu. Sasa unazuia zuia nini njia? Kitu gani kinachokufanya unizuie nisitoke?
Ina maana hujui we kila siku kutoka kutoka. Ina maana mimi mke wako sina amna wewe Mkojani.
Hey, mwanamke mnafiki, hamu hiyo imeanza lini jamani? Yaani nikikaa hapa ni kelele, vurugu, bugza, hata nikitaka kutoka nashindwa. Ah, nataka nikuulize, umo ndani unga hakuna?
Upo kiroba kizima kimejaa.
Marage,
Yapo mpaka wanakula mende.
mchele.
Upo.
Sasa hii vurugu ni ya nini jamani? Unashindwa kunihendo mmeo kwa mapenzi. Natoka kama hivi unanipiga mabusu au la unakuja na maji ya moto. Unanikandakanda miguu, unanisinga. We makelele juu ya makelele, shida nini?
Ina maana wewe hujui, eh? Mme wangu umepata hela, basi kaa chini tuyajenge, tununue kiwanja tujenge. We kila siku mara huku mara huku, unafikiri mimi naridhika eh?
Watu wenye hela wajengi, watu wenye hela wanapanga. Leo ukienda Masaki kule kwa matajiri wenzangu, majumba yote kule kodi mpaka milioni 10 kwa mwezi. Ujenge ya nini? Kujenga ni kuogopa maisha jamani. Ukiona mtu anajenga anaiogopa kesho, tafsiri yake ni kwamba haijui kesho. Mie kesho naijua Jumapili, anaogopa nini?
Aha, kisa umeona una tumbo kago mara shingenge ukajua alishuki, si ndio? Sikiza nikwambie, haya maisha tupange mapema mme wangu. Mimi leo sitaki utoke, ingia ndani tukapange maisha.
Ah, sasa mnakutoka wakati nkonje. Wewe sikiliza, wewe utakutoa akili. Ni hivi. Tena kwa mdomo uliouanzisha. Leo Jumapili, narudi Alhamisi, siku 5 mbili. Yaani sitaki bugdha. Fedha ninayo, chakula kipo, watoto wanaenda shule, mna afya nzuri, sidaiwi shilingi 10. Niache nitumie urithi wa babangu. Sitaki bugza bugza.
Mkojani.
Takuja kukupiga na mawe bure.
We Mkojani wewe.
Pompolipo popola.
Mwaga bia mwaga.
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 Mkojani, unafanya nini hapa? Yaani unamwaga bia kwenye gari? Ndio mfumo wa wapi huo? Unafanya nini hapa? Yaani unamwaga bia kwenye gari? Ndio mfumo wa wapi huo?
Oya, sikiliza. Nimefanya research, pesa ninayo nyingi jamani. Maji dumu shilingi 100, pombe kuanzia 1500 mpaka 5000. Hela yangu nataka ishe, raha ya hela uitumie iishe, utafute nyingine. Mwageni pombe nioshe gari. Nitakuwa tajiri wa kwanza kuoshea pombe gari.
Ah, sasa mimi nakuhakikishia hizo zote zitaisha. Lakini itafika wakati sasa itahitajika Mungu akusaidie.
Maana umetelekeza watoto kwa sababu ya watoto wa watu wenzio. Nini maana yake sasa?
Oya, sikiliza. Nimefanya research, pesa ninayo nyingi jamani. Maji dumu shilingi 100, pombe kuanzia 1500 mpaka 5000. Hela yangu nataka ishe, raha ya hela uitumie iishe, utafute nyingine. Mwageni pombe nioshee gari, nitakuwa tajiri wa kwanza kuoshea pombe gari.
Sasa mimi nakuhakikishia zote zitaisha. Lakini itafika wakati sasa itahitajika Mungu akusaidie. Maana umetelekeza watoto kwa sababu ya watoto wa watu wenzio. Nini maana yake sasa?
Ah, mimi ninachokitaka nimewakataa watoto wangu makusudi ili wale wanangu waje kuja kuwa waimba mziki alafu wawe mastaa. Kwa sababu hapa Bongo ukimkataa mwanao anakuwa star alafu anakuwa na hela kinoma. Ndio maana anafanya hivyo watoto waje kuwa matajiri wale.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani sifuri ina raha yake na ina matatizo yake. Sifuri mzuri tu ukikuta kwenye dhambi, lakini ukikuta kwenye thawabu utaichukia sifuri.
Sasa ni nani sifuri?
Si huyu Mkojani sifuri. Kwa sababu unachokifanya ni zaidi ya sifuri. Mnamwaga bia, umekosa maji kweli ya kumwagia hii gari yako.
Wewe sikiliza hii. Oya, ngoma kaipata kenge, mambo mtajuta. Ng'ombe hamnijui. Oya, pompori pori pora.
Mwaga bia mwaga.
Sasa sikiliza, ingia humo ndani bichi kidimbwi, nikupe mbuzi na ugari upate bia utulie, acha kuongea ongea maneno maneno mengi mzee.
Mimi unipeleke bichi kidimbwi mimi? Yaani mimi nakuelewesha ndugu yangu, maisha haya ogopa sana kuwa mfano mbaya, bora uwe mfano mzuri. Kwa sababu katika maisha ukiwa kama Firauni utayajutia ya maisha. Kwa nini usiishi kama mtume ndugu yangu? Pesa hizi ni vitu vya mpito tu, vimeundwa undwa hapa na serikali ili vipate kukukafilisha katika kile kitu cha kumkumbuka Mungu. Ulikuwa unaishi vizuri, maisha mazuri, tuko pamoja, tunaendesha daladala yetu. Umepata visenti kidogo umesahau hadi ulimwengu, eh? Sasa mimi nakuhakikishia wewe utalaanika.
Ah, ndio napenda kulaanika. Yote ninayoyafanya nilaanike ili ni enjoy. Unamwona mwenzangu Michael Jackson? Michael Jackson yeye alichonga pua, pua ikaoza. Si umeelewa? Mimi naoshea gari bia ili nione gari itaoza au itakuwaje. Si umenielewa mzee? Mimi narudia tena nakwambia kwa makini. Ngoma kaipata kenge. Mbona mamba mtajuta? Ng'ombe hamnijui. Oya, pompori pori pora.
Mwaga bia mwaga.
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 Ehe, shemeji yangu, nini changamoto?
Changamoto ni mume wangu shemeji. Mkojani, simuelewi.
Amefanyaje?
Hajarudi nyumbani, ana siku ya tatu leo.
Ha, siku tatu hajarudi nyumbani. Mimi nikajua kwa kuwa ameacha kazi, yuko nyumbani amepumzika, kwa sababu Mkojani ameachana kabisa na biashara ya daladala.
Ameacha kazi.
Ndio. Sasa mimi nikajua labda yuko nyumbani amepumzika, siku tatu hajarudi.
Ah, jamani Mkojani, una nini wewe?
Wifi yangu, mimi nikueleweshe kitu. Mwenye akili siku zote zinamtosha dalili. Kwa hiyo kwa dalili hii inaonekana Mkojani amebadilika.
Yaani hata simuelewi. Analala nje siku moja, siku mbili, nikimuuliza anaambia oh, nilikuwa bichi kidimbwi, niache na kula maisha.
Unaona? Mimi nakwambia kabadilika, yeye na bichi kidimbwi wapi na wapi? Kama sio pesa ndo zimempeleka kule. Yaani watu tunamjaza maarifa, kaachana na maarifa kaenda kusikiliza akili ya pesa ipo bichi kidimbwi. Sijui unanielewa? Na bichi kidimbwi mimi ninavyoijua sio nzuri. Hakuna mtu aliyofanikiwa kaenda bichi kidimbwi, hamna. Yaani lazima upotee kwa sababu ni sehemu ya maangamizi ya pesa. Hakuna jambo jingine la maana. Sijui unanielewa?
Shemeji, wewe ndio wa kunisaidia. Hebu niambie tunafanyaje?
Cha kukusaidia mimi naomba nilifuatilie kwa sababu hapa alipofikia sasa ni hatua mbaya. Kashatelekeza familia kama hivi na ushaonekana wewe hufai kutumia pesa nyingi, unafaa kutumia pesa kidogo kidogo. Mimi nitamtafuta, nitajaribu kupiga round round hapo bichi kidimbwi kwa sababu unapita na gari, ndo ruti yetu hiyo. Hiyo ndo ruti yetu. Kwa hiyo lazima tupite. Kwa hiyo nikipata wasa nikimwachia dei waka nitakuwa nakwenda kumtazama. Nikimuona nitakupigia simu twende ili ukamueleweshe. Sasa basi utakapokutana naye, mimi nakushauri kitu kimoja. Omba kiasi kidogo cha pesa ili kutengeneza maarifa ya baadaye. Hakuna maarifa kwenye pesa nyingi, hasa ukiwa nazo unazitumia peke yako. Maarifa yapo kwenye pesa chache tena ukiwa peke yako. Pesa nyingi zinahitaji wasaidizi. Sasa inawezekana Mkojani Baada ya kutafuta wasaidizi akawatafuta watumizi. Ndio hiyo changamoto ilikotokea. Kwa hiyo mimi nikimuona, nikikuita, inabidi uje kuomba alau milioni 6.
Nimuombe pesa, atakubali kweli mimi kunipa pesa yule?
Lazima akubali. Na mimi nitaenda kama kutia mkazo ili jambo lifanikiwe. Na ukishapata unapanga paragrafu ya baadaye. Hapo unaachana naye, atakuja tu Mungu akijalia. Sawa sawa?
Sawa shemeji.
Umenielewa eh? Basi sawa. Wacha mimi nikusaidie katika hili.
Mbona nikivuta mie moshi unatoka kidogo kidogo? Ewe nitolee moshi. Jamani kunyweni. Wana raha kinoma. Cheki. Kweli bwana wewe unaiweza, cheki moshi unavyotulia puani. Jamani kweli utamu utamu. Maana halisi ya utamu utamu ndio hii. Nye, kuna mwingine yeyote anaweza kuendeleza hii challenge, lakini sitaki avutie mdomoni. Ila nataka avutie moshi utoke puani. Inawezekana hiyo? Tujitahidi, hela ipo. Kuna milioni 1 plain. Yaani ukiweza kubana ukatoa moshi kwenye pua na mdomoni unaipata hiyo pesa. Mmeshindwa eh? Sasa jamani, huyu naye nani?
Huyu mdogo wangu anaitwa Kadogo.
Anaitwa Kadogo. Kweli, hebu simama. Hebu geuka koko. Kweli aka kweli Kadogo. Kweli Kadogo. Mimi nimemuelewa kinoma noma aka. Tunaweza tukaongea lolote?
Umeshachoka kula nyama, unataka kula mifupa?
Inategemea, sio kila siku unakula nyama bwana, nyama zinachosha. Siku nyingine unahitaji vitu vigumu vigumu na nini. Yaani kikubwa ni raha tu, hela iishe. Kikubwa si hela au? Leo zamu ya huyu, kesho zamu yako, zamu yako. Ni hivyo tu, mambo ya furaha, tu enjoy maisha.
Huyu hapa. Umemwona huyu eh? Yani hawa mimi ninavyojua zamani tulikuwa tunawachangisha. Lakini sasa hivi kawazoa wao yuko naye.
Kweli Madebe, unaweza kunikosea adabu kiasi hiki? Jambo kama hili, jambo la starehe. We mtoto wa kiume, kama umenimisi mwanaume mwenzio, unanipigia simu, bwana Mkojani uko wapi nije tuongee, tupate bia mbili tatu. Unakuja na mke wangu sehemu ya starehe. Jagul, shubastet. Mke wangu unakuja naye wa nini?
Lakini huyu na wewe ni mwili mmoja. Mimi nimekuja kuunganisha mwili. Sasa sijajua wewe ndo kichwa au kiwiliwili au huyu.
Mie mwili mmoja na mke wangu.
Ndio.
Yaani wewe mme wangu umetuacha nyumbani na watoto, hujaacha hata mia ya kula. Leo uko na mbwa zako hawa unakula starehe, si ndio? Yaani kweli wanaume wakati mwingine hamjielewi. Umetoka na mimi mbali, leo hii unisamini, umeniacha na watoto. Sawa baba, endelea kula raha zako, si umepata hela? Mjanja wewe. Lakini tambua hizo hela zitaisha. Mimi ninachoomba, naomba milioni 6 tu nikafanye maisha yangu. Ukimaliza kula starehe zako utakuja kwa wakati wako nyumbani.
Toba, acha kufuru. Milioni 6 ya nini? Upewe milioni 6 ya kazi gani? Wakati hiyo pesa ni nyingi. Sasa hivi una uwezo ukamchukua superstar yoyote, tunawajua baadhi yao. Ukimdie mtu una milioni 6 kama upepo, unakwenda naye mpaka Zanzibar katika vile viboti, anakaa hivi anajipiga picha. Kwa hiyo hiyo milioni 6 demu mkali kinoma. Wewe leo nikupe milioni 6 ukachezee? Wewe mbona kufuru huyu?
Lakini hiyo milioni 6 ukitoa, huyu atakula na wanao. Wale wanao baadaye wewe ukizeeka ndio atakuinua, watakubeba baba yao. Mpe milioni 6. Wewe uendelee kula bata huko. Bichi kidimbwi.
Chawa! Kam kam kam. Sikiliza kwenye gari kuna pesa nyingi sana. Nataka uingie katika gari utoe milioni 6 tu, wagaia wasilete usumbufu. Jamani, hiyo mwanzo na mwisho tusifuatane.
Ha? Yaani wewe mwanamume mwenzio unamuita chawa?
Hii wewe unashangaa kitu gani hapa? Mimi unaweza ukaniita chawa, kunguni, na uwezo wa kukung'ata nyuma na mbele.
Yaani upo kama mkasi yani.
Mimi ninaweza nikakutia ubovu wa miguu.
Nye, toeni maneno yenu makali ya mitusi mitusi yenu, katukanieni huko. Msinivuruge kwenye starehe zangu.
Kuna ngapi sasa kwenye hiyo 6? Nimetoka kwenye daladala mimi.
Sasa katika hiyo 6 mtagawana, mtajua wenyewe mnagawana bei gani. Shida mke wangu uko nyuma nyuma sana. Ndio maana pesa unakuta inaenda mbali. Lakini wenzako wanajiongeza. Mke wangu huyu kujitunza uwezi. Ziwa lishaning'inia, yani ukimbeba mtoto ziwa ukirusha mgongoni mtoto ananyonya. Unaviona vitoto vilivyotulia.
Chuchukunzi na nini, watoto wamejibeba, watoto oya oya, yaani wananichanganya. Tunapiga mchanganyo kama wana akili nzuri. Jamani, tunyweni tumalize fedha. Hapa kama mtashindwa kumaliza hizi fedha, kuna rafiki yangu mmoja huyu anaitwa Niva Super Mario. Anaiweza hiyo kazi. Nikimleta hapa akianza kupiga piga kelele zake hapa anamaliza kashekula mpaka ada za wanangu. Tumieni hela. Mbona mimi nikivuta moshi hautoki? Hebu vuta. Hiyo oya. Safi. Yaani wewe ndo ninachokupendea tu. Hili bonge la dem piskali.
Sasa shemeji yangu bwana, milioni 6 si kitu. Milioni 6 hii si kitu. Sasa na wewe ukianza kujiingiza katika msafara ambao alikuwa anaufanya mume wako, sidhani kama utafika mbali. Yeye ana mabilioni yule, ndio maana unamuona anahangaika hangaika huko, hela zile za ulisi zinampeleka peleka. Sasa wewe hii milioni 6, hebu tuangalie namna mzuri ya kuweza kuwekeza ili sikugharimu baadaye. Usije hapa tena ukaanza mara vikoba, mara sijui niende nitafute nizae, mara birthday, maana siku hizi hadi msibani watu wanakata keki. Sasa hayo mambo ukiendekeza, mimi na uhakika utaangamia mapema kabisa. Sasa wewe ulipangaje kuhusiana na hiyo milioni 6?
Yaani shemeji, hivi unavyoniona, tangia nimeipata hiyo hela imetulia tu ndani, sijanunua hata dera jipya. Nipo hivi hivi, nilikuwa nakusubiri wewe shemeji yangu uniambie nini tunafanya.
Yaani kama ulikuwa katika lengo langu. Na mimi nikasema ngoja nikamshauri shemeji yangu, kwa sababu shemeji yangu mimi ananisikiliza. Tumetoka mbali ujue katika ushauri. Nilimshauri mumeo nilivyomuona kawa mpuuzi, nilivyorudi kwako ulivyonielezea matatizo nikaona ngoja nikushauri sasa na wewe. Na uzuri ni kwamba wewe ni msikivu, kwa sababu mwanamke ni mweka hazina kwenye hii dunia. Sasa viwanja, mimi kuna mtu niliongea naye nikampa hilo wazo. Huyo bwana anaitwa Bwana Mabwanga na wana mradi wao kunaitwa Almazuri, kazi yao ni kuuzauza hivi viwanja. Kiingia kwenye mitandao humo unawaona wao. Sasa kwa hela hiyo huwezi kupata kiwanja maeneo ya huko. Mwisho wa siku utakuja kununua nyumba tu Kanyanga ina wachawi, afu utaanza kupata tabu. Mimi nakushauri tafuta eneo ambalo unaona linafaa kabisa kwa wewe, ukienda unatulia.
Mimi napapenda Mkuranga shemeji, maana naona ndo kumetulia kweli.
Umeona eh? Sasa hata wewe bwana naye mradi wao upo Mkuranga. Sema Mkuranga kuna sehemu nyingi. Kuna Kongowe, kuna Vianzi, Mwandege, au ukienda pale kuna Malela, kule Malogolo, kuna Vikindu, Kisemvule. Sasa wewe ni wapi ambako unapapenda? Kuna Magodani.
Mimi shemeji napapenda Magodani, yaani napapenda kweli, yaani kumetulia, kuna mandhari nzuri.
Ngoja nimpigie wewe bwana Mabwanga huyo. Bwana Mabwanga. Bwana, nahitaji kiwanja bwana. Nahitaji kiwanja kizuri, sehemu tambalale kabisa, maji hayafikifiki ovyo. Wapi? Sasa iko cha Magodani iko. Uko Magodani huko. Basi sawa, mimi nitakuja naye. Ni shemeji yangu bwana, nitakuja naye. Haya bwana, tuchagulie mbele mbele bwana. Si unajua haya kuna maisha baada ya haya mambo. Haya. Shemeji yangu ile limeisha. Wewe jiandae tu hapo kesho twende tukalipie na huyu bwana, mimi namuamini. Wewe chukua tu hela, anasema 1,300,000 kiwanja. Wewe jiandae hapa shemeji yangu. Kesho twende. Tena ubebe hela kabisa kwa sababu amesema 1,300,000.
Ni rahisi.
Na ameniambia ukubwa wa futi 60 kwa 60. Ni kikubwa kinafaa kabisa.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Basi sawa.
Bwana, oya. Kijana wangu una shida gani? Yaani jambo ninalolitaka kwako wewe ni chawa wangu, sitaki nikuone una mawazo. Muda wote mimi nataka nikuone una furaha tu. Sasa toka tumefika naona kama kuna vitu unaviwaza vinatoka vinakuja. Inatakiwa useme shida ni nini?
Ah, hamna. Unajua nafikiria mengi kuhusiana na wewe. Mi nafikiria hizo hela zisije zikaisha. Sasa uwaga namkumbuka mtu mmoja ambaye katika akili mwangu hawezi kutoka. Alisema ya kwamba Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, na Morogoro ipo katikati, na katikati ni patamu kweli kweli. Ninaposema utamu ni utamu kweli kweli. Sasa je, bosi, unahitaji kuwa mtamu?
Kwa nini mie nikatae kuwa mtamu? Kuwa mtamu niko tayari, sio shida yangu hiyo. Niko tayari kuwa mtamu.
Ah, ukikubali kuwa mtamu lazima uliwe.
Kuliwa inategemea we. Sio kila kuliwa we ukubali. Kuna kuliwa kwingine unakubali, kuna kwingine lazima ukaze. We unataka niliwe vipi?
Ah, mimi sina maana hiyo. Mimi nilikuwa na maana ni kwamba uwe mwekezaji.
Uwekezaji si ndo mambo ya biashara hayo, mambo ya kilimo. Uchukue hela zako ununue mbegu upande chini, alafu mahindi yaoze au yaje yaliwe na nyani. Pesa mimi mambo ya kuwekeza sina mpango nayo. Mabiashara kibao, kuna watu kibao walikuwa na mabiashara, mabiashara amekufa. We bwana, sema shida yako nyingine, kunywa maji unataka kula kula. Mambo ya kunishauri kuwekeza pesa zangu sitaki.
Ah, mimi sina maana hiyo bosi. Mimi nikopo nataka nikwambie hivi kwamba nikupeleke, kuna bibi moja anaitwa Bibi Kibuyu. Huyo Bibi Kibuyu ukiweka shilingi 10,000 inakuja 20,000. Ukiweka shilingi 20,000 40. Ikija shilingi 40,000 ukiweka 40,000 inakuja laki. Uone hapo kwamba itakuwa udola hiyo.
No, kama desi hiyo ukiweka 5,000 inatoka 10,000, 10, 20. Au ukiweka milioni
Ah, hiyo itakuwa hatari, utakuwa umeua vibe. Yaani itakuwa hatari hatari.
inatoka milioni 2. Mie nani nikatae mihela nje nje? Sasa sikiliza, kitu chochote lazima tuanze na testi, kwa sababu mie tayari nishakuwa tajiri. Ili uniaminishe na huyo Bikibuyu nakupa shilingi 10,000. Hii 10 plain nione imezaa kweli. Baada ya hapo basi mambo mengine yataendelea. Hii hapa.
Ah, ila una madola, una mahela, una mashine nini? Karibu, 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 karibu. Karibu, njoo taratibu. Kamkalanga dibwela. Kamkalanga dibwela.
Kujani, karibu sana Kujani.
Asante.
Kujani, usimuone geti wangu bado dogo sana. Mimi ndo bibi. Bibi, bibi. Nasaidia matatizo yote.
Anamaanisha yeye ndo Bibi Kibuyu yule niliyokuambia sasa.
Ndio.
Kujani, nataka furusi.
Furushi mie la nini? Kama ningekuwa nataka furushi si ningeenda zangu Tandale pale. Furushi la shilingi 40,000 unazunguruka nalo daa nzima. Kwenye sagura sagura unajitwika kichwani bunge la furushi. Mimi nataka hela bwana, ongea vizuri na mganga wako.
Aha, sio furushi hilo unalomaanisha wewe. Furushi pesa ni furusi.
Nataka.
Kwambia hapa ndio matatizo yako yamekwisha kabisa.
Titambala tudundu, tungu, nibida kotolo.
Anamaanisha hivi, leta kitambaa chekundu, leta chungu, tatizo lako linaweza likawa limeisha. Anasema hivi kwamba kwenye chungu mule utatia hela, afu utaenda kuzifukia, zinakuja mara mbili.
Hiyo nani akatae? Mwambie niko tayari hata leo, niko tayari. Nahitaji kweli hiyo fedha, na nina shida nayo.
Sasa anasema kwamba ukipata na wewe, yani na yeye usimsahau.
Siwezi kukiuka masharti.
Yaani unisindikize kwenye utajiri alafu nikuache. Lazima hizo pesa tutumie wote Bikibuyu. Yaani ni hivi dole dole.
Umesemaje hapo?
Unajua pesa tamu sana.
Ah, unajua hela tamu sana.
Ah, hajashinda bia, bia tamu kuliko pesa bwana. Bikibuyu naye. Dugu dugu du ajigijigiji brrr agagugulugu gulugulu. Shishala gulugulugulu agulu. Bikibuyu kama kashaanza kunielewa huyu. Si niendelee kuchombeza chombeza, anaweza kankubali nikakaa karibu na mganga nikawa nimejiweka karibu na utajiri. Yaani kila akipukutika na mwagika miele nenda zangu kidimbwi. Algululu.
Sisi tunaenda.
Anasemaje?
Anasema hivi yani kwamba tunaweza kwenda. Ila tukitembea hivi tusigeuke nyuma. Tukigeuka nyuma tu tunageuka sisimizi.
Si ndio vizuri hiyo nikigeuka sisimizi. Naenda kukaa kwenye makopo ya sukari, nikichoka kurambaramba sukari, naingia katika mikate, nikikaa kwenye mikate kanitapata mimba, tunazaliana, tunakuwa wengi, sisimizi msafara unakuwa mrefu kama ule wa siafu, tunatengeneza tengeneza vibanda banda vyetu. We twende, acheni ujinga wenu kugeuzana sisimizi mie yako. Fukua, hebu fukua nione kweli hela zinabadilika.
Mutiliwena.
Hai! Bwana, kweli hela kweli bwana, ilikuwa 10,000 zimezaa.
Ndio mjue yule anaitwa bibi.
Bikibu, wewe sikiliza. Huu mchongo tusiucheleweshe. Mimi najua wabongo wakisikiaga jambo kila mtu atataka. Hapa cha msingi ni kuelekea benki usiku tuje kufukia milioni 10, tuje kuchukua milioni 20.